Shalom, shalom, shalom mpendo wa Mungu, shalom mwana wa Mungu. Nikukaribisha tena katika kipindi changu cha Injili Nyakati za Mwisho, kiletwa kwako na mtumishi wa Mungu Joel Charles, kama kawaida katika maendelezo ya vipindi vyangu, ambapo nilikuwa nikikuletea kila siku masomo yangu. Kwa unaweza kunipata katika YouTube channel yangu kwa jina la Joel Charles. Utakutana na masomo yangu ambayo nishawahi kufundisha hapo kabla na mengine, na huu ndio mwendelezo wake. Lakini pia napatikana kwa kutumia YouTube, mtandao wa YouTube, no, mtandao wa Facebook, ambapo napatikana kwa jina la Joel Charles vile vile. Utakutana na posti zangu zipo, nilikuwa nikihubiri kwa njia mbalimbali, kwa njia ya maandishi, hata kwa njia ya sauti namna hii, tunaenda tunachukua video tunakuwekea, ili mradi tu injili kufikie popote ulipo. Nikupende tena kukaribisha kwa mara nyingine nikiwa na somo langu ambalo nimekuandalia kwa leo, ambalo linaitwa ni mito isiyovukika. Ni hili somo ambalo nimeliposti Facebook, ukienda hapo utakutana na nimeorodhesha pale, nimeandika huko, sijazungumza kwa video, nimeandika kwa maandishi. Lakini hapa leo nimekuwa nikuletee kwa njia ya video ili mwenye kusikia na asikie, lakini pia mwenye kuona na aone, mwenye kuelewa na aelewe. Wengine kusoma hawajui, kwa hiyo tunawarahisishia. Kwa nini? Kuwatafasiria na kuwaletea kwa njia ya mdomo. Lakini kabla hatujaenda kwenye kipindi chetu kianza, ningeomba niombe na wewe kwa pamoja tumkaribishe Mungu katika mahali hapa hivi, ili kipindi chetu kikawe na baraka na tija na mafao mbele za Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba, nakupenda na kushukuru kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa hivi, kwa ajili ya baraka zako na kibali zako. Nakukaribisha Baba na kupisha katika kipindi hiki, ni wewe mwenyewe kiongozi, ni wewe mwenyewe uhubiri mahali hapa hivi. Nakuomba unifanye chombo ndiye nifikishe neno lako katika msikilizaji wangu tuweze kuelewana, nikiomba katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu. Amina. Kama awali hapo nilivyoweza kukuambia, nimekuandalia kipindi kinachoitwa Mito Isiyovukika. Kuna mito mingi sana, kuna bahari, kuna maziwa, lakini leo hapa hivi nimetumia neno mito. Kuna mito hii hata uje kwa meli, uje kwa ndege, uje kwa boti, uje kwa gari, uje kwa ungo ulioachiwa na bibi yako, uje kwa mikoba ulioachiwa na wazee, bado hauwezi kuepuka. Mwanadamu umewekewa level ya kuishia wewe, umewekewa mipaka au level ambayo wewe unatakiwa uishie. Alafu level zingine umwachie Mungu aliyekuumba. Mwachie Yesu Kristo, mwachie Roho Mtakatifu, mwachie Roho wa Bwana ambaye ana uwezo wa kuvuka hapo, au yeye kwa nafasi ya upendeleo zaidi akuvushe kwenye hiyo mito, akupeleke level nyingine. Neno mito, anasema mto au mito limetumika kama eneo, tabaka, utofauti, upekee, ukuu au uweza au kiwango au upeo mkuu zaidi kuliko mawazo na utendaji wa kibinadamu. Ni eneo, tabaka, uwezo, level au utofauti au kiwango ambacho kiko kikuu zaidi kuliko uwezo katika akili ya utendaji wa kibinadamu. Mito hii hata uje na ndege, mashua, meli, bado hauvuki, kwa sababu ni level nyingine ambayo imevuka ile akili ya kibinadamu. Mito hiyo ni ipi? Kwa mujibu wa kitabu cha Ezekieli sura ile ya 47 mstari wa 3 hadi mstari wa 5, anasema, nitakusomea. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Aliupima ule mto, akapima yale maji, akapima dhiraa 1000, akasema akamvusha maji yale. Maji yale yakafika mpaka viwiko vya miguu, viwiko humu. No. Na kwamba alipopima zile dhiraa 1000, unajua Biblia imeandikwa katika maeneo la Israeli, ndio imechukuliwa huko. Sasa anasema wewe ulikuwa na vipimo vyao. Wao alichukua dhiraa 1000, sisi huku tuna mita, sentimita na kadhalika. Lakini yeye alichukua dhiraa 1000, alipopima akamvusha yale maji yakawa nini? Viwiko vya miguu yalivyofika. Anaendelea kusema, anasema kisha akapima dhiraa 1000 akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Mara kwamba baada ya zile dhiraa 1000 za kwanza akachukua tena dhiraa 1000 nyingine, ambapo yale maji yaliongezeka kiwango yakafika mpaka Kwenye nini? Kwenye magoti. Unaona yale maji yanavyozidi kuongezeka. Kisha akapima ziraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Yale maji yaliongezeka yakafika mpaka viuno. Kwa hiyo unaona kadri anavyozidi kuendelea kupima yanazidi kuongezeka. Anasema kisha akapima ziraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuuvuka, maana maji yamezidi maji ya kuogelea, mto usiovukika. Akasema alipopima ziraa 1000 tena zile za mwisho mara ya nne sasa hiyo, yale maji yakafika shingoni ambapo yalimzidi uwezo wa kuogelea, ikawa ni mto usiovukika. Hii ni Ezekieli sura ya 47 aya ya 3 hadi aya ya 5. Maana kwamba ule mto ukawa hauvukiki tena. Kwa tafasiri haraka haraka hapo alikuwa anaonyeshwa namna gani kwa akili yake na mafikirio ya kibinadamu ilipokuwa imeishia. Hapo tu ilikuwa najaribu kukupa utangulizi. Sasa naomba twende tukaione hiyo mito yenyewe. Hiyo mito ni ipi? Hiyo mito ni ipi? Tafadhali ambatana na mimi. Mto wa kwanza. Mto wa kwanza ni Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 5 aya ya 8 hadi aya ya 9. Huo ndo mto wa kwanza. Anasema hakuna utatu mtakatifu mwingine zaidi ya huu. Huo utatu ni mtakatifu, huo utatu mtakatifu upoje? Anasema Yohana wa kwanza sura ya 5 aya ya 8 hadi aya ya 9, anasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, ambao ni Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Hakuna utatu mtakatifu mwingine unaoweza kuvuka hapa, kwa maana utatu mtakatifu ni Baba wanaoshuhudia mbinguni ni Baba, Mwana ambaye ni Neno, na watatu ni Roho Mtakatifu. Hakuna utatu mtakatifu mwingine. Huu ni mto. Huu utatu mtakatifu ni mto, maana kwamba hakuna mwenye uwezo wa kuvuka mwingine hapo. Hakuna utatu mtakatifu mwingine zaidi ya huu. Hata kama aje mjomba wako, aje shangazi yako, aje nani yako, hapa hauvuki. Lakini pia anaenda kusema hapo hapo, kisha kwa watatu washuhudia duniani ambao ni Roho na maji na damu, watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu kwamba amemshuhudia mwanawe. Huo ni utatu mtakatifu wa kwanza, kwa maana mbinguni wako watatu ambao ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini pia duniani pia tuna utatu mtakatifu, maana kwamba hiyo ni tabaka hili la duniani, hili la mbinguni. Duniani tuna damu, maji na Roho Mtakatifu. Maana kwamba huu ni utatu mtakatifu ambao hauwezi kuvunjwa wala kugawanyishwa chochote. Maana kwamba akili yako ya kibinadamu hiyo ndo level yako. Duniani una utatu mtakatifu umepewa, na mbinguni kuna utatu mtakatifu ambao umepewa. Kufafanua hiyo kuhusu utatu mtakatifu unafanyaje kazi, hiyo ni mada ya siku nyingine. Lakini leo naomba uelewe tu kwamba huo ni mto ambao hauvukiki. Mto wa pili anasema pia hapo hapo mto wa pili anasema kwenye huo utatu mtakatifu, ukisoma pia Kutoka 20:1 hadi 5, hapa utaona Mungu anampa amri Musa awapelekee wana wa Israeli ambao ni kanisa. Anamwambia kwamba yeye ndiye Mungu wao. Waisraeli wasisujudie miungu mingine, kwa maana hiyo miungu ina masikio lakini haisikii, ina macho lakini haioni, ina pua lakini hainusi, ina midomo lakini haiongei, ina miguu haitembei. Maana kwamba hiyo ni machukizo kwake, bali wana wa Israeli wafocus kwenye ule utatu mtakatifu wa mbinguni. Maana kwamba sifa na utukufu, ibada na shukurani zimuelekee yeye aliyewaumba na ndiye aliyewatoa katika nchi ya utumwani Misri. Huo ndio utatu mtakatifu wa kwanza ambao tumepewa kama mto usiovukika. Na kwamba mkianza kuabudu vingine ambao tumekatazwa, mmeshauvuka mto, mmevuka negatively, mmeenda kwa mmekiuka matakwa yake ambao tumepewa. Na kwamba akili ya kibinadamu iko pini, imerokiwa mwisho hapo. Mto wa pili tunasema ni katika Waebrania sura ya 7 na mstari wa 7. Waebrania 7:7, huo ni mto wa pili.
Anasema wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Wala haikanishiki kabisa mdogo hubarikiwa na mkubwa. Ndugu yangu, baraka zetu zipo kwa wakubwa zetu. Waswahili wenyewe wanasema bega halizidi sikio, bega halizidi sikio. Baraka zetu ziko kwa wazazi wetu. Ndio maana ukisoma ile Kutoka mstari wa 20 na aya ya 12 anasema waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Lakini Waswahili wenyewe wakasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu, au asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Kwa hiyo tunatakiwa ujinyenyekeze, bega lako lisizidi sikio, kwa sababu sikio lako ni wakubwa, wewe ndiye bega. Kwa hiyo usizidi hapo, na kwamba hawa wazazi hawa wakubwa wetu tayari ni mto ambao hutakiwi kuvuka kwa akili ya kibinadamu. Hautakiwi kwenda kinyume na wazazi. Wazazi wanazo baraka, wazazi wamefanywa kuwa Mungu wetu hapa duniani. Kwa hiyo unatakiwa usikilize wazazi wako, uelewe wazazi wako wanakuambia nini, kwa sababu asiyefunzwa na mama hufunzwa na ulimwengu, na siku zote asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Maana kwamba turudi kwa wazazi wetu. Ndio maana Isaka alipotaka kufariki, kuna baraka za wazazi ambazo anatakiwa aachie watoto wake. Kwa hiyo ilibidi Isaka awabariki wanao kama mzazi, na yenyewe hiyo ni mada ya siku nyingine. Twende tukaone mto wa tatu. Mto wa tatu ni katika kitabu cha Luka. Katika kitabu cha Luka, Luka iye sura ya 16 aya 19 hadi 26, ambapo hapa tunamkuta baba wa imani Ibrahimu na Lazaro, ambapo Lazaro alikuwa anateswa na tajiri fulani hivi hapa duniani, lakini baadaye Lazaro na yule tajiri walikufa wakaenda mbinguni. Walipoenda mbinguni, Lazaro akajikuta yuko kifuani kwa Ibrahimu mbinguni, na yule tajiri anaungua na kuteseka kwa mateso makali motoni. Ndipo yule tajiri alishangaa kumwona Lazaro yuko ameketi kifuani pa Ibrahimu. Ndipo sasa akawa ameomba wala hata msaada wa maji. Lakini Lazaro alisema, ngoja tusikilize maandiko. Anasema katika sura ile ya 26 anasema, na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Maana kwamba katika lile eneo alilokuwepo yule tajiri na alipokuwepo Lazaro, kati yao kuna shimo ambalo halivukiki. Wa upande wa jehanamu motoni wasiweze kuvuka kuja upande alikokuwepo akina Lazaro ambapo ni mahali salama. Lakini pia wa upande wa akina Lazaro hakuna hata mmoja ambaye ana uwezo wa kuvuka kwenda ule upande wa pili ambapo alikuwepo ule tajiri anakula mateso. Na wenyewe lile shimo tunaliita lenyewe ni mto usiovukika, maana kwamba haiwezekani hata ungefanya nini, uje kwa ndege, uje kwa ungo, uje kwa meli, kwa mashua, kwa boti, bado hauwezi kuvuka. Na kwamba tumewekewa kikomo kwamba nyie mtaishia hapa, nyie mtaishia hapa, mipaka. Na hii mipaka ndiyo inayotusaidia maisha yetu yanaonekana kuwa bora na mazuri na yenye staha na yenye kufaa na tunayafurahia. Lakini endapo hiyo mipaka inapovunjwa na kuvukwa, ndio maana unaona maovu na maasi yanatokea duniani, laana zinatokea duniani kwa sababu tunavuka zile mipaka ambazo tumewekewa kwamba wewe ishia hapa, lakini sisi tunataka tuende zaidi. Unaona, mto wa nne. Mto wa nne ni katika Mithali sura ya 30 aya ya 5 hadi ya 6. Mithali sura ya 30 aya ya 5 hadi ya 6. Anasema kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Mstari wa 8 anasema usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana ni Mungu. Neno la Mungu limehakikishwa na yeye ni ngao ya wale wamwaminio. Kwa hiyo neno la Mungu halijachakachuliwa wala kudanganywa, halijapigwa photocopy. Neno la Mungu limehakikishwa. Ndio maana Biblia imedumu vizazi na vizazi. Ni kitabu ambacho kitasoma vizazi na vizazi. Kuna Qur'ani. Qur'ani itasoma vizazi na vizazi kwa sababu imebeba neno la Mungu. Lakini ni waandishi wangapi wameandika vitabu vyetu vya kitabu vinapotea na hatuvijui? Lakini Qur'ani na Biblia maneno yake ni matakatifu, yamehakikishwa, Yanadumu milele na hata milele. Kwa amesema usiongeze wala kupunguza neno lolote kuhusu maandiko matakatifu, asije akakulaumu. Lakini pia ukisoma ile Ufunuo wa Yohana sura ya 22 aya 18 na aya ya 20 na 19, anasema namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa neno lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kwa hiyo ndugu yangu, wewe unayesema mbele ya watu kuwahubiria watu wa Mungu maneno ya kimungu, unayewahubiria watu njia ya kwenda mbinguni, tafadhali usiongeze neno lolote ambalo ni kwa akili yako, kwa elimu yako na professional yako. Tafadhali hubiri kilichoandikwa, uelekeze kilichoandikwa. Usipotoshe watu, usipunguze ya kwako unayojua mwenyewe, wala usiongeze. Usipunguze wala usiongeze. Soma lilivyo, hubiri lilivyo. Mpe nafasi Roho wa Bwana, Roho wa Mungu akufunulie mafunuo, uweze kutoa mawaidha yaliyo mazuri, aweze kuhubiri injili iliyo nzuri ambayo lina mashiko na itawagusa watu waweze kuachana njia zao mbovu, wafocus na kumtafuta Mungu. Siku ya mwisho waje uone ule mji ambao tumeahidiwa. Kitabu kinasema atakayeongeza na yeye ataongezewa mapigo, atakayepunguza na yeye atapunguziwa, na yeye atapunguziwa siku zake katika ule mti wa uzima. Kwa hiyo akili kichwani mwako. Na huu ni mto mwingine usiovukika, kwa maana kwamba Biblia au Qur'ani ni mto tayari, hauruhusiwi kuongeza wala kupunguza, na kwamba mwanadamu hataki kuvuka pale. Ongea kilichopo. Ndio maana mwanzoni nilisema kwamba hii ni pini au level au tabaka ambalo mwanadamu kwa akili zako, kwa utashi wako hauvuki. Labda neema ya Mungu, mafunuo ya Mungu yaje yakusaidie yakuvushe hapo ulipo. Mto wa tano. Mto wa tano tunaupata katika kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 3 aya ya 19. Mwanzo sura ya 3 aya ya 19. Anasema baada ya wazazi wetu wa kwanza Adam na Eva kumuasi Mungu katika bustani ya Edeni, Mungu aliwalaani. Alivyowalaani aliwaambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yenu. Akawa amewafukuza kwenye ile bustani. Na aliweza kuwapa ile laana, akawaambia kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Pigia mstari neno hili, kwa maana u mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Kiufupi, hakuna atakaye kikwepa kifo, wote tutakufa. Hakuna kukwepa kifo, wote tutakufa. Na huu ni mto mwingine ambao hauvukiki. Una hela, hauna hela, umnene, umembamba, umesoma, hujasoma, una kazi, hauna kazi, una watoto, ni kitasa, ni mgumba, una magorofa, una magari, wote tutakufa. Kwa mchanga tulitoka na kwa mchanga tutarudi. Mili yetu ni mavumbi. Huu ni mwili uharibikao, lakini tunayo roho ndani ambayo yenyewe huishwa, ambayo itarudi kwa Mungu. Na hiyo roho itaenda kuvaa mwili mwingine wa mbinguni, na wote tutaonekana katika uniform level. Kwa hiyo ndugu yangu, kaa ukijua kabisa mbele yako kuna mtu ambao huwezi kuuvuka, ambao huwezi kuukwepa, ambao ni kifo. Hautoboi kwenye mbele ya kifo, tutakufa wote. Hata ufanye nini, wote tutakufa. Na huu ni mto mwingine ambao hauvukiki. Mto wa sita. Mto wa sita ni 100%. Hii 100% ikoje? Uhudhuria vipi darasani? Ufanye vizuri vipi mitihani yako? Upate maksi ngapi? Lakini hakuna aliyewahi kuperform na kuvuka 100%. Hakuna aliyewahi kupata performance nzuri akapata mpaka 101% na kuendelea. Wote tunaishia 100%. Tayari huu ni mto na wenyewe hauvukiki. Fanya ujuavyo, rukaruka ujuavyo, mambo yako yote yako chini ya 100%.
Ukijitahidi sana utapata exact number ambayo ndio 100% yenyewe, lakini 100% hauvuki. Na wenyewe ni mto ambao umevuka maji ya kuogelea kwa uwezo wa kibinadamu. Sasa tunafanyaje? Tunafanya hivi. Ukisoma kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 na 13 anasema lipo kwa maana lipo tumaini, imani na upendo. Na katika haya matatu lililo kuu zaidi ni upendo. Kwa nini ni upendo? Ni upendo kwa sababu Kristo anatupenda na aliamua kuja kutufia kwa ajili yetu. Ikiwa tutajinyenyekeza kwake na tukarudi kwake, yeye anao uwezo wa kutuvusha hiyo mito. Yeye anazo njia na uwezo wa kutuvusha hivyo hiyo mito na tukavuka salama. Kwa yule tajiri aliyekuwa jehanamu, Kristo ana uwezo wa kutuepusha na jehanamu, maana kwamba alikuja kutukomboa ulimwengu ili kila muaminie aokolewe na dhambi. Kwa hapo cha msingi ni kumwamini Kristo, ukaacha kutenda dhambi na mwisho wa siku ukaingia katika ule mji mtakatifu ambao tumeahidiwa, Yerusalemu mpya. Lakini pia kifo hakiepukiki, hakikwepeki, lakini hakikisha ukifa katika tumaini letu ambayo ni Kristo anayetupenda, bado tuna ile tumaini la wokovu, kwa sababu anatupenda. Anasema Mungu ni pendo, anapenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Kwa katika pendo lake tung'ang'anie, tushikilie, tujinyenyekeze ili mwisho wa siku tupate ule wokovu ambao aliupata nani? Lazaro. Lazaro akapitia mengi duniani. Lakini kingine ningependa kuongezea kwamba kwa mujibu wa kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Tunao watu hawa ambao Kristo amewapa karama hizo, wachungaji, walimu, wainjilisti na mitume. Tuwaamini wao. Tukiamini wao, tuna mashehe misikitini, tuna mashehe msikitini wapo, tuna makuhani, tuna mapadri, tuna makatekista ambao wako wanasimama mbele za watu kwa ajili ya kuwahubiria watu. Tukiwaamini wao, tukiwasikiza wanaotufundisha, kwa sababu najua hakuna mtumishi wa Mungu anayefundisha kitu kibaya. Wote wanafundisha kitu kizuri ambacho kinakuelekeza wewe ufanye nini, ni namna gani ili uweze kuifikia hatima yetu ambayo ni kwenda mbinguni. Ndugu yangu, ningependa kwa leo niishie hapo. Nikutakie neema, nikutakie na baraka. Nakuomba Mungu wa mbinguni akushushie neema na baraka, akupe roho wake, akufunue macho, na wewe uwe na uwezo, uwe na nguvu, Kristo ndani yako ajae ili aweze kukuvusha hii mito ambayo haivuki kwa diploma yako, huivuki kwa form 4 yako, huivuki kwa form 6 yako, huivuki kwa chuo yako, huivuki kwa kazi yako ulionayo ofisini, haivuki kwa cheo. Takie neema, utakie baraka, lakini kumbuka mwanadamu, kuna ukomo wa maisha yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.